This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment. Na sikukuu ya wapendanao duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 14 Februari ya kila mwaka ndiyo huitwa Valentine Day. Historia yake imeanza karne ya tatu huko Roma, ambapo alikuwepo padri jina lake lilikuwa ni Valentine, ambaye alikuja kuheshimiwa zaidi kama mtakatifu, hasa tarehe hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe 14 Februari. Hadithi zilizosababisha sikukuu hiyo kuenea zaidi duniani kote. Kwa mujibu wa mtandao wa history.com imeeleza kuwa kiongozi Kaisari wa kipindi hicho alikuwa Claudius wa pili, ambaye aliweka sheria ngumu kwa maaskari wote kutooa wala kufunga ndoa, kwani aliamini kuwa askari mkakamavu asiyekuwa na familia, yani kapera. Hivyo alipiga marufuku ndoa kwa askari. Padri Valentine alipinga hizo sheria, kwa hivyo aliendelea kufungisha ndoa kwa siri. Mfalme Claudius alipata taarifa habari hizi kwa siri siri, kwa hivyo aliamua kumkamata Valentine na aliamuru anyongwe. Padri Valentine aliandika barua ambayo ilikuwa na salamu za kwanza kwa binti yake aliyekuja kumsalimia gerezani. Mwisho wa barua alihitimisha kwa maneno haya: kutoka
kwa Valentine wako.
Kutoka hapo Valentinus anakumbukwa kama mtetezi. Sikukuu yake kuadhimishwa karibia duniani kote. Ni vipi sikukuu hiyo ilienea duniani kote? Kwa Kirumi ni siku ya kumbukumbu, yani Memorial Day, na sehemu nyingine ni Festum, maana yake sikukuu ya daraja la kwanza, kwa kumkumbuka Padri Valentine aliyeuawa na utawala wa Kirumi sababu ya kutetea waumini wake kufunga ndoa badala ya kuishi na vimada tu. Lakini sikukuu hiyo ikaenea sana katika nchi za magharibi na baadaye karibia sehemu kubwa ya ulimwengu na kuisherehekea masiku ya wapendanao kinyume na dhamira ya Mtakatifu Valentine. Watawala wa dola ya Kirumi walikuwa na fikra za kueneza dola ya Kirumi duniani kote, na hivyo vijana hawakutakiwa kuoa ili wawe huru muda wote kwenda vitani kupigania nchi. Warumi waliamini vijana wangeoa au kuolewa wasingekuwa na uhuru wa kwenda vitani, bali kuwa na familia zao. Vijana wengi wakawa na mtindo wa kuwa na vimada, tofauti na vile ambavyo Mtakatifu Valentine alipenda, ambavyo kanisa lilikuwa linapanga. Padri Valentine ambaye alikuwa ni Mroma akawa anawahimiza vijana kufunga ndoa badala ya kufanya ngono bila kuwa na ndoa, kwani ni dhambi na ni mbaya zaidi kwa Mungu na kitu kisichokubalika kabisa mbele ya Mungu. Akawa anafungisha ndoa kwa siri kwenye makatakombe, mahandaki chini ya kanisa ambako kuna sehemu ndogo za ibada kwa watu wachache sana. Alifanya hivyo kwa vile kufunga ndoa hadharani ilikuwa ni kukiuka amri ya wakuu wa dola ya Kirumi. Baadhi ya watu walifichua siri hiyo, hivyo Padri Valentine alikamatwa na kuuawa kama shahidi mfia dini kwa ajili ya kutetea waumini wake wafunge ndoa ili waache maisha ya ngono zembe. Wakristo wakaweka siku ya kumbukumbu ya Padri Valentine kama mfia dini, sababu ya kutetea maisha ya wanakanisa kuwa wanandoa. Sikukuu ikaenea katika makanisa yote nchi za magharibi na hata duniani kote ambako makanisa wanakumbuka Mtakatifu Padri Valentine. Baadaye ikapokelewa na watu hata wasiokuwa na imani ya Kikristo kama siku ya kumbukumbu ya Mtakatifu Valentine kama mtetezi wa ndoa. Maudhui ya siku hiyo kwa wasiokuwa Wakristo imechukua maana nyingine kabisa, yaani kwamba ni siku ya wapendanao hata kwa wasiokuwa wanandoa, ili mradi wanapendana, kitu ambacho ni kinyume cha lengo ambalo mfia dini Mtakatifu Padri Valentine alitaka vijana wafunge ndoa. Naam, makala hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na mimi Rajab Kanoni. Naam, nikukumbushe tu unachotakiwa kufanya ni kubonyeza maandishi mekundu hapo chini, lakini pia bonyeza alama ya kengele.
This is Kanoni the Great Media. Keep watching.
Subscribe, like and comment.